Kwa mwaka 2018, 19 na 20 nadhani ndio umekuwa the producer ambaye umeingia kwenye tuzo.
Yeah.
Yeah. Na nadhani ni producer pekee, si ndio? Kutokea Bongo ambaye ameingia kwenye tuzo.
Na sio mara moja.
Na sio mara ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
Lakini mara zote pia tunashindwa kufanikiwa kuchukua zile tuzo.
Yeah.
Unadhani tunafeli wapi?
Cha kwanza ni kwamba inabidi tufanye sana kazi, tusiamini sana kwenye masuala ya labda kuna upendeleo au kuna nini. Ujue sisi tunafanya kazi sana wa Tanzania, but kazi zetu nyingi hazifiki, haziwi kubwa kama sio wasanii wengi wanaokuwa wanafanya vizuri Afrika nzima. Wengi wanafanya vizuri lakini sio wengi. Kwa hiyo bado tuna uhaba wa wasanii wengi kuhit, wasanii wachache ambao wanahit Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo nahisi tukiongeza wasanii ambao wanahit Afrika tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wenzetu wanakuwa na advantage kwa sababu wenyewe, mfano kama Nigeria ni nchi ambayo ina watu wengi, ina pia ukiangalia wasanii wao wengi, hata kama mtu amefanya ngoma ni msanii mchanga, anaweza ngoma yake ikatoka na ikaiti Afrika nzima. Kuna uwezo huo, ushaelewa? Kwa sisi mpaka msanii ufanye kazi sana ndo baadaye uje kuva. Kwa hiyo nadhani support ambayo wanaipata pia tuseme the way industry yao wao wameitengeneza na nini inasababisha, lakini all in all ni kwamba kwa kuwa tumefika, tumekuwa nominated, tunaamini tumeshinda. Cha msingi tu tukaze ili tuzidi kushindana, tufike mbali na mbali zaidi.
Kubwa sana.
Yeah.
Na kwako wewe inakuwa mara ya kwanza unaingia kwenye zile tuzo. But kuna wasanii waga wanaingia mule.
Yeah.
And kama kasi ya kupata tuzo zile imepungua kibongobongo.
Yeah.
Unadhani pia kwa sababu upo kwenye game, unadhani pia nini kinasababisha tunapunguza kuchukua tuzo za nje?
Cha kwanza watu inabidi wa support. Support watu wanapata, lakini Tanzania, mziki wa Tanzania umefocus sana kwenye masuala ya malumbano. Mimi ninavyoona watu wanapenda sana ugomvi kuliko, yani kusupport vitu positive ni kazi sana kuliko kusupport vitu negative.
Yeah. Ugomvi. Yeah.
Kwa hiyo hiyo pia inafanya mziki wetu unakuwa unaenda slow sana. Tungekuwa tuna support vitu positive kama ambavyo tuna support vitu negative, nadhani tungekuwa mbali zaidi. Kwa mfano, unakuta watu from nowhere kunakuwa na beef, kunakuwa na ugomvi, kunakuwa na mgombanishi, kunakuwa na nini.
Yeah. Yeah.
Hiyo inasababisha tunashindwa kufocus na nje, tunashindana sisi kwanza ndani. Kwa tunavyoshindana sisi ndani, baadaye sisi ndani tusapotiane, twende mbali, sisi wenyewe tunashindana. Hiyo inakuwa haileti picha nzuri. Kwa mimi ninachokiona ni kwamba cha kwanza watu watusupport kuanzia media, kuanzia wadau wa mziki, kuanzia serikali kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia ukienda nchi za wenzetu serikali zina support, wanawatengenezea ma arena, utakuta yako mengi. Unajua support ni kubwa kwa serikali, mabudget ni makubwa. Kwa hata wasanii priority wanaopewa ni kubwa. Kwa hiyo unakuta hata msanii akifanya kitu, akifanya nini, inaonekana ni it's a big thing. Kwa hiyo nadhani hicho kitu ndio kitu ambacho pia inabidi sisi wasanii wa Tanzania tuwekeze, maproducer tuwekeze kwenye mziki, watu wasio wavivu kuwekeza. Mziki unahitaji uwekeze ili ufanikiwe.
Kubwa sana.
Yeah.
Ulikuwa pia Sound City, Nigeria.
Yeah. Yeah.
Experience yako ilikuwaje kule?
Experience ni kubwa kwa sababu nimekutana na watu tofauti obviously. Watu tofauti, nimekutana na wasanii tofauti, mziki tofauti. Nimekutana na maproducer wenzangu wengine ambao tulikuwa hatujawahi kaa tukaongea, tulikuwa tuna chat tu maybe. So kupitia hiyo tunabadilishana mawazo, connection, knowledge mbalimbali, unajua okay, kuna hiki na hiki na kile.
Yeah.
Yeah.
Nice sana. Kwenye wakati bado mko Nigeria, zilikuwa zinasambaa video ambazo zilitokea kwenye Insta story ya Diamond Platnumz ikionyesha mpo kwenye kama ki studio session somewhere, na kuna producers wengi pale.
Yeah. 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 Yeah.
Nilimuona Chris Beat, nimeona producers wengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
KLP.
Na Diamond akasema 2020 hatujui nini kinatokea. Unakutana na maproducer ambao wanafanya vizuri this time Africa kama wao kina Chris Beats, kina nani, umeelewa? Experience yake ikoje? Lakini pia kama unaweza kutudokeza what happened siku ile.
Siwezi kusema nini kilitokea, ila ni mawe tu. Obviously sisi tunatengeneza mawe kila siku.
Yeah.
Ukiangalia Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wanawakilisha vizuri sana Tanzania nje. Kwa tunazidi kuconnect mziki wetu na mziki wa nje uwe kitu kimoja. Mwisho wa siku this is all Afrobeat. Kwa hiyo Diamond pia ananisaidia mimi kuniconnect na maproducer mbalimbali, kupata vitu vipya, kupata mambo mapya, kupata sounds mpya na nini, unajua? Kwa sababu naweza nikaongea kitu ambacho sijawahi kiongea. Kwa mfano mimi tulikuwa tumetoka Nigeria obviously. Tulikuwa Diamond akaagiza mzigo wa sounds mbalimbali mpya kutoka Uingereza. Sio kwa sababu yake yeye, kwa sababu yangu mimi.
Hiyo ni kwa sababu ameona ni jinsi gani muziki wetu inabidi ukue. Sound mtu anatoa labda sound za $5,000, $10,000. Bwana nataka umnunulie producer wangu hiki na hiki kitu anachokitaka. Sasa mimi napenda kuangalia nje, like naangalia kina Metro Boomin, wakina nani wanafanya nini.
Mm.
Nakuja kugundua kumbe wenzetu wananunua sounds, wanakuwa na vitu pure, wanakuwa na vitu mbalimbali vikubwa. Kwa hiyo mtu ukimwambia vile, ukimwambia mtu kama Diamond nashangaa mwenyewe, ilikuwa surprise kwangu. It's like okay. Kama hivi ndio vitu unavipenda na hivyo okay. Basi poa, ngoja tuagize. Kwa hiyo tuko Nigeria, mtu anaagiza vitu vinatoka Uingereza vinakuja, unaletewa, vinakuwa vyako, sio vinakuwa vyake. Kwa sababu unafanya naye kazi na ana kazi zake kwako, na anajua hizo vitu hutatumia kwenye kazi zake tu, utatumia kwa kila msanii. Kwa hiyo tukipata zidi kupata support za namna hiyo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wasanii wakijua michango ya maproducer, wakijua tunafanyaje kazi, wakijua je, ili mziki wetu ukue tuwekeze vipi, kwa sababu pia hiyo ni moja kati ya uwekezaji, kuanzia kwenye mziki, videos na kila kitu.
Mm. Mm.
Watu wasifocus tu kwamba naweza nikatoa milioni 20 kwa ajili ya video, ila audio nikatoa 200,000. No, ile sound unaoipata pale ni sound ya aina gani ambayo inaweza ikapigwa kwenye kila sehemu ya dunia.
Na hicho ndo kitu kina matter zaidi kwa sababu
Yeah. Ndio maana ukiangalia Burna Boy ameshinda sana kwenye hilo swala. Sounds yake ni Afrobeat, lakini Afrobeat ambayo ni quality kubwa. Yeah.
Kubwa sana.
Yeah.
So kilichotokea hutaki kutuambia.
Kilichotokea ni kitu kikubwa, ni ngoma zimefanyika nyingi, international collaboration, collaborations za maproducer kama mimi na wale.
Mm. Mm.
Unaona kama hivyo international collaboration nyingi, ngoma za Diamond, ngoma za mimi pia nimefanya kazi na wasanii wa Nigeria wengi.
Yeah.
Mimi pia nilikuwa nafanya pale kazi na maproducer wa pale kutengeneza connection kwa kazi zangu, kwa muziki wangu, sound yangu.
Mm.
Yeah.
Nice. Ilisambaa picha pia kutokea Nigeria ikimwonyesha Diamond pamoja na Marioo.
Yeah.
Ilikuwa ni picha ilienda viral sana.
Yeah.
Ni kama vile watu walikuwa wanatamani sana kuona hiyo chemistry ya Diamond na Marioo itakuwaje.
Yeah.
Kuna chochote tutegemee?
Yeah, watu wategemee kwa sababu obviously wote ni wasanii wa Tanzania, na mimi nilichokiona ni kwamba tumetoka wote tumeenda kwenye tuzo, nimeona support, nimeona collaboration Diamond na Marioo.
Mm.
Diamond ameonyesha ushirikiano mzuri kama kwa Marioo, kama ni mtu ambaye ni mdogo wake, ameshamuinspire kwa vitu vingi.
Mm.
Marioo pia kaonesha appreciation kwa Diamond, kaonesha respect kwamba bro unatu inspire vitu, ndio anajifunza tulivyokuwa tunaenda, anajifunza vitu vingi kwa Diamond.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni familia ya Kitanzania. Kwa hiyo tunavyokuwa familia ya Kitanzania tuko nje, hatuwezi kusema wewe ni fulani, wewe ni no. Sisi wote ni Watanzania as long as tunaenda safari moja, na kuna waliotutangulia tunawafuata, kuna watu ambao wanatupa njia, wanatupa ushawishi, wanatupa mawazo mbalimbali na ushauri. Kwa hiyo tunaishi kama familia.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana. So kuna kitu kilitokea?
Watu wategemee tu, vitu vingi vilitokea.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. 2020 pia S2kizzy ametajwa kama producer mkubwa sana Tanzania.
Yeah. Yeah.
Yanaendana na mafanikio yake pia.
Yeah.
Jina lako linaendana pia na mafanikio uko nayo.
Yeah, mimi nashukuru Mungu mafanikio nayoyapata, nashukuru Mungu naendana nayo kwa sababu sikutegemea kama kuna siku labda nitakuwa na ofisi yangu, nitafanya vitu vyangu, nitakutana na watu tofauti, wakina wasanii wakubwa duniani kufanya nao kazi.
Mm. Mm.
Yo, unajua. Kwa hiyo naweza nikasema mafanikio yangu yanaanza kwanza kwenye knowledge ambayo naipata, pili yanakuja kwenye upeo na connection na watu tofauti ambao nakutana nao.
Mm. Mm. Yeah.
Tatu, yanakuja kwenye maendeleo yangu mimi binafsi. Maendeleo yangu binafsi kama nina ofisi yangu, nina usafiri, nina kwangu, naishi vizuri na washikaji zangu as long as maisha yangu yanaenda, tuko vizuri. Kwa hiyo naona natoa support kwa watu ambao sometimes naona movement zinaenda. Kwa hiyo
You good?
Tuendelee, yeah.
Yeah, twende.
So ulikuwa pia uko sawa tu na yale maneno, na ulikuwa unapokeaje wewe kama producer ambaye uli introduce hiyo sound kwenye game?
mimi naweza nikasema katika maisha yangu mimi naamini kitu kimoja kwenye swala la kufanya transformation niseme ni kitu kigumu sana.
Oh, yeah.
Wanasema anything ambacho kinafanya transformation lazima kipitie wakati mgumu fulani, kwa sababu watu wanakuwa wamezoea kitu fulani.
Okay.
Ni sawa na producer unavyobadilisha sound, watu wanaweza hii sound gani, huyu anafanya nini, kitu gani hiki? Ni sawa na msanii anavyobadilisha labda style. Hata weusi kuna kipindi walikuwa na rap, wanaingia kwenye midundo fulani tofauti, watu wakaona wanapoteza muziki au nini. Kwa hiyo kila kitu kinapofanywa transformation lazima kiwe tu kiwe kiba. Hata mseme mtoto anavyokuwa, siku zinavyozidi kwenda lazima kuna complication au kuna vitu fulani anapitia ambavyo ni vya tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukulia kama okay, this is transformation from this au ni revolution. Kwa hiyo revolution haiwezi kutokea tu smoothly, lazima kuwe na some difficult obstacles na vitu kama hivyo ili ifanyike.
Sawa sawa. 2018, moja kati ya maswali ambayo alikuwa akiulizwa sana S2kizzy ni kuhusiana na ku maintain kwenye game, kutokana na kwamba tulikuwa tuna namba ya producers ambao walikuwa wakija kwenye game anasikika mwaka, unakuwa wakati
Yeah.
Anaacha.
wake umepita. Yaani tunatolea mfano tu, labda ulikuwa wakati wa na Real kipindi fulani, ukaja wakati wa Mr.
Yeah.
T, alafu 2018 ikawa kama ni wakati wa S2kizzy, lakini mpaka 2020 tunazidi kumsikia S2kizzy. Nini kinazidi kuiweka hii maintenance na maproducer wengine wanafeli kwenye engo gani mpaka hawawezi kufikia hivi?
Yeah. Mimi naweza kusema watu hawafeli, isipokuwa tu mimi naamini kwenye kufanya kazi kwa bidii, kuwa na creativity kubwa, kutafuta vitu vizuri, kupata tuseme ili uiti, ili ufanye vizuri inabidi ujue unafanya nini, we ni nani, kwa wakati gani, unajiupdate vipi, usikae pale pale. Yo, kwa hiyo mimi naamini kwenye, kama mimi najiamini kwamba mimi naamini napoenda bado sijafika. I want to be nominated like Grammy, BET, unajua? Ndio kitu ambacho nakiwaza. Kwa hiyo unaona bado kabisa naanza kabisa. Yaani na focus na watu wa nje kama saizi najua kuna wakina KLP Vibe, kuna wakina Phantom, kuna wakina nani. So I have to focus kwamba hey, inabidi nifanye ngoma ziiti Afrika niwe, unajua?
Yeah.
Kwa hivyo.
Nice.
Ulikuwa mstari wa mbele pia kupigania haki kama copyright baada ya maproducer wenzako wengi kukaa kimya na kuogopa pia kwenda kwenye media kuongelea kuhusiana na labda kutoza milioni kwa beat na nini.
Yeah.
Unalinda vipi mpaka sasa hivi copyright zako kwenye beats za wasanii wakubwa ambao unafanya nao kazi?
Obviously mimi naweza nikasema kwamba mimi ni moja kati ya mtu ambaye naweza nikasema mimi napenda sana wa producer tufanikiwe.
Ndio.
Na napenda sana tuwe na ushirikiano, kwa sababu ushirikiano ndio huwa unaleta kitu kimoja, umoja mnasema unakuja baadaye tunaweza kuwa na kitu kimoja tukapata mafanikio. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tushajaribu sana kukaa vikao, tukaliongelea hilo swala, tukajadili, lakini mwisho wa siku kwenye wengi kunakuwa na vingi, kwa hiyo tunashindwa kufikia lengo ambalo tunakuwa tumelipanga.
Yeah.
But mimi kama mimi najiamini kwa kitu ninachokifanya, naamini ninachokifanya ni kitu kikubwa, na naamini nikikufanyia kitu kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kushindwa kukuambia utanipa kiasi fulani, kwa sababu ninavyokuambia wewe utajua naenda kwa fulani napata kitu fulani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni misimamo yangu mimi na ni malengo yangu mimi. Najaribu kufanya kitu kipya pia, ndio maana watu waliona tofauti. Mimi napenda kufanya, hata mwaka huu nitafanya vitu vipya zaidi. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano mimi zamani watu walikuwa hawafanyi obvious studio za kutembea movement wapi wapi.
Yeah.
Lakini si tulivyoanza kufanya mfano mwaka jana mimi nimeanza kufanya na nipo huku nipo kule hadi nje sometime, na tunaona sasa hizi watu pia wanafanya. Unajua?
Sure.
Wanafanya, watu wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo mwaka huu nataka kuonesha vitu pia, vitu vingi. Siwezi kuvitaja ila vingi vitakuja tofauti, vya tofauti zaidi. Kwa sababu naamini ninavyotembea mimi, ninavyoenda nchi mbalimbali, ninavyoenda ninavyosoma vitu, visibaki navyo mimi, I have to transform them vije kwa ajili ya muziki wetu, kuendeleza muziki wa Tanzania, sio kwa sababu yangu mimi tu.
Sawa sawa.
Nice.
Sawa, kingine una producers wengi ambao wapo nyuma yako pale pale Pluto, lakini huu ni mwaka unaenda wa pili, unaona nafasi yao bado, yani bado kuwapa nafasi au unazidi kuwapika pia waje kuwa wakubwa na wazuri?
Yeah. Yeah. Kwanza nimewapika, lakini pia nadhani mwaka huu nimewachia nafasi.
Eh.
Kama watu wananifuatilia mimi hata kwenye Instagram yangu, mara ni muda mrefu sana sijaposti picha niko Pluto.
Mm.
Ni kama yani ni kama miezi sijaposti. Sio kwa sababu nasafiri sana, no.
Mm.
Ni kwa sababu nawaachia nafasi hata wale wasanii, hata wale maproducer wafanye vitu vyao kwa muda wao, kwa sababu ninavyokuwepo mimi naweza ngawa nafanya kazi zangu, kwa sababu ujue studio ni moja, ninavyokuwa maproducer wengi mimi naweza nikawa na vibe, huyu ana vibe, huyu ana vibe.
Mm.
Kwa hiyo tunavyokuwa pale tunafanya kazi kwa pamoja, mimi nina kazi nyingi, nikisema nikae pale tu wale watashindwa cha kufanya. Kwa kuna muda nilikuwa nipo sana studio na wapika wale wapo na mimi, wanaona ninavyofanya kazi, wanaona mpaka saizi najua wana uwezo. Kwa hiyo nawaachia studio wanafanya wao, mimi nakuja kama mwishoni kusupervise tu and stuff like that. Na sasa hivi ngoma nyingi zinakuja, mfano wakina Jinako, wakina nani, kuna producer wangu ambaye ni mwanafunzi wangu niseme, au kijana wangu wa Pluto pale anaitwa Pasho, ataachia ngoma nyingi zitasikika, anaitwa Troni obviously.
Mm.
Zitakuja, zitatoka ngoma baadhi, na kuna ngoma vidogo vingine vimeanza kutoka. Kwa hiyo mimi naamini Siku zinavyozidi kwenda 2020 itakuwa ni mwaka wao pia wa kufanya vizuri.
Okay.
Kubwa sana. Na kurudisha mpaka kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz tulipokuwa Kigoma.
Yeah. Yeah.
Wakati watu wamelala night kali tunarudi da, kulikuwa kuna session pale inaendelea, kila mtu anaingiza verse.
Yeah. Yeah.
Sijui mpaka Raymond Mshana mwana Mkubwa Fella.
Mkubwa Fella na washikaji kibao, imekuwaje tena eh?
Nikasema jamani, nini, what happened? Majibu labda tunaweza tukapata kuhusiana na hii pia.
Ujue kwenye wengi wasanii wanavyokuwa wengi wanakuwaga na vibe. Na vibe huwa ndo zinaletaga mziki. Nyimbo nyingi sana zinafanyika kutokana na vibe na moods za watu. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba wasanii tumekutana, obviously mnavyokutana wasanii wengi ni kazi kukutanisha wasanii wengi vile wakae sehemu moja. Kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo ambayo ni ya watu just happy, we have to do something ambacho kitatoka, kitafanyika vizuri. Kwa hiyo ile ni nyimbo ambayo ipo, itafikia muda itatoka.
Nice.
Inahusu vitu current kwamba itawahi kutoka au itachelewa chelewa kidogo.
Itatoka muda wote kwa sababu utokaji wa nyimbo wanajuaga wasanii wenyewe.
Ni ngoma ya nani hasa?
Ni ngoma yao wote obviously. Kwa hiyo watatoa nyimbo kama vile unaonaga nyimbo zinatokaga labda fulani fulani, kama vile kama nyimbo za Tanzania, nyimbo za nini zile zinatokaga za
Kama zilipendwa.
All Star.
sometimes, sio tu always tunatoa nyimbo za maafa, sometimes we have tunatoa tu ngoma we happy kama yeah, unajua.
Fun, okay.
Track inaitwaje?
Ah, bado haijapata jina, itapata jina.
Kweli?
Yeah.
Au inaitwa miaka 10 ya Diamond?
No.
Ile idea ya kwamba kila mtu aingize verse ilitoka wapi? Maana mpaka Mkubwa Fella kaimba mwe.
Watu walikuwepo pale wote. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anakuja, je, kama ana vibe anatia hivyo. Yeah.
Na zipo zitakazotoka lakini.
Zinatoka kabisa. Verse hamna.
I mean,
Watu wote walioingizwa labda kurekebishwa. Ila ziko vizuri.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana. Watu wamekuwa wakiconnect kwamba ukifanya kazi na Diamond kuna sehemu, kuna mipaka utakuwa nayo tu kwamba S2kizzy anafanya kazi na Diamond, afu Diamond sana anaonekana matatizo na kama mimi Danzo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo SamMisago kuja kumhoji S2kizzy itakuwa kipengele sana, kwa sababu Danzo akimpigia S2kizzy, S2kizzy atachomoa, umenielewa? Unakutana hizi negativity za aina hiyo.
Nakutana nazo. Lakini nachukuliaga ni kitu cha kawaida kwa sababu watu wana hiyo mentality. Ila na wewe mtu ambaye unalengwa ukiivaa unakuwa na upo kwenye hiyo mentality. Kwa hiyo mimi ninachokionaga ni like wewe unatakiwa ufanye kitu ambacho unatakiwa ufanye. Mimi nafanya kazi na wasanii wote. As long as nafanya kazi na wasanii wote, basi sioni shida mtu kuongea kusema hiki na kile na kile. Sioni shida kwa sababu nafanya kazi na wasanii wote na wote wananipata kwa wakati.
Yeah.
Kwa hamna tatizo.
Nice.
Yeah.
Hapo sasa ndo tunakuja kuna ile comment ya kwamba basi msitegemee kumsikia S2kizzy kwenye ngoma ya Harmonize tena.
Hiyo ni watu wanadhani, lakini mimi Harmonize fanya naye nyimbo na nyimbo naye.
Na hazijatoka.
Nadhani anatoa albamu yake watu watazisikia. Kwa hiyo nyimbo zipo. Na sio mara ya kwanza, nadhani hata kwenye issue yake na Q Chief kuna nyimbo nimefanyia. Kwa hiyo mimi ni producer wa Afrika na dunia, kwa hiyo nafanya kazi na msanii yoyote.
Worldwide.
As long as tunafanya biashara.
Nice.
Yeah.
Pia kumekuwa kuna comments pia jinsi unajiweka.
Yeah.
Unajua umekuwa ukijiweka kiutofauti kidogo, wanasema kima mtoni sana. Watu wana preach kwamba labda utakuwa unafanya matumizi ya drugs maybe.
No. No, hiyo ni watu wengi wanakuwa na comment. Ujue sometimes the way mimi ukifuatilia mimi vitu vingi sana ninavyovifanya, baadaye new generation wengi wanaanza kuvifanya. Kuanzia maswala, unajua picha zangu the way nazifanya, nazipost Instagram maybe, lifestyle. Mimi that is my lifestyle kwenye Instagram.
Yeah.
Napenda style yangu ya pic iwe vile, napenda ni dedicate maisha yangu ya muziki kwenye style ile. Kwa watu wanavyoona wanaona mbona hii kama nje au nini au nini. Labda hata wanafanya vitu kama wale watu wa nje, no. Just lifestyle. Sometimes unakuwa inspired na watu fulani unawapenda. Kwa sababu mimi nikisema, nadhani watu wanajua mimi nimeanza kufanya muziki wa trap. Ndio muziki ambao umenitoa. Kwa hiyo muziki wa trap sidhani kama origin yake ni muziki wa Afrika, labda ni muziki wa nje. Kwa hiyo ile sio kwamba ni vibaya, ni vibe ambayo mimi nilikuwa nayo kwamba hawa watu wanafanya kitu hiki na kipenda, naweza nikafanya kama hiki. Kwa hiyo toka kitambo mimi nafanya vitu ambavyo navijua baadaye vina impact. Kwa hiyo nilikuwa naona huu muziki wa trap baadaye ni future ya new generation, na kweli. Kwa ukiangalia hata saizi the way tunapost picha tunafanya nini, watu wengi wanachukua na wanafanya kama ambavyo sisi tunafanya. Kwa hiyo mimi nakuwa najisikia furaha kwa sababu mwisho wa siku naona ninachokifanya kina impact na watu wanaona.
Nice.
Yeah.